Mambo vipi? Leo katika upande wa burudani kuna story ambayo imechukua headline sana kwenye social networks. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingi ambayo unaifahamu wewe, ambayo matukio mbalimbali ya kiburudani yanapatikana hapo. Sasa leo kuna msanii ambaye anafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii ameibua hisia za watu kwa kitu ambacho amekifanya. Basi kabla ya yote tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Na kikubwa kwenye YouTube channel yetu, kwa kila video ambayo unaiona hapo, basi comment kwa kile kitu ambacho kimepandishwa au kimewekwa kwa muda huo ambapo tumekuwekea sisi TimesMajira TV. Na msanii huyu ambaye namzungumzia hapa siku ya leo ni Harmonize, ambaye ameposti video ya mdada ambaye watu wengi walikuwa wakimfuatilia. Kuna wengine walikuwa wanamjua, wengine walikuwa pia hawamfahamu, ila kutokana na post ya Harmonize basi wengine wameamua kumfahamu na kumfuatilia zaidi dada huyu. Huyu dada anaitwa Angela na story ilianza kama hivi. Harmonize alimposti huyu dada katika upande wake wa Instagram na aliposti video ambayo alikuwa akijirekodi akiimba nyimbo za wasanii mbalimbali, yani akifanya kama cover ya nyimbo ya msanii ambaye alishaifanya nyimbo hiyo au alishaiposti na kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine. Video ambayo aliposti Harmonize akiandika hivi: wow, mnasemaje? Anaweza akafanya jambo, anayemfahamu anitag akaunti yake. Ina maana kwamba Harmonize alikuwa hata jina la huyu dada alikuwa hamfahamu anatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii. Ina maana kwamba katika pitapita zake akaona video ya huyu dada akapenda anachoimba au anachokifanya, ndio maana akaposti na kuhitaji alipate basi hata jina lake ili mradi amtafute na kuendelea kupiga mishe mbalimbali kuhusiana na muziki. Sasa baada ya kuposti hiyo video akaposti video ya pili, na baada ya hapo inaonyesha kwamba alishamfahamu huyu dada anaitwa nani. Alivyoposti akaandika, wow, I like her Angela TZ, akamtag huyo dada, please bro Duke Boy TZ, mtafute huyu. Harmonize alivyoposti hiyo video akamtuma huyo Duke Boy TZ amtafute huyo mwanadada ambaye anaitwa Angela. Lakini tuliona Harmonize mwenyewe aliamua kuposti mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza kwenye DM and alikuwa namna hii. Harmonize alianza kumfuata huyu dada ambaye anaitwa Angela na akamwambia, hello Queen Angela. Queen Angela akamjibu, hii ni ndoto? Harmonize akamjibu, I love your voice, please I need you on my next, tafadhali naomba ikupendeze. Lakini Queen kama haamini fulani hivi akamjibu tena, kaka unamaanisha mimi? Yaani niimbe na wewe? Hivi kweli naongea na wewe? Harmonize akamjibu, yes Queen, ikikupendeza lakini. Queen akajibu, kiukweli nashindwa cha kuongea. Kama ikitokea nikapata nafasi, nitaendelea kuutunza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni, sababu nimekuwa mtu wa kukataliwa, kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la miguu. Hata wazazi wangu wananikataza kuimba muziki, sababu wanasema watu wote wanaoimba muziki wana mionekano mzuri. Ila kutokana na tatizo langu la miguu, tumehangaika mahospitalini na kila sehemu wananikataza kuimba muziki, wanataka nikajifundishe kushona cherehani. Nikipata hiyo nafasi ya kuimba na wewe, kiukweli nitaendelea kuutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni. Asante sana kaka yangu, asante sana kaka yangu, nashukuru sana. Haya ni majibu ya Queen Angela TZ ambaye amemjibu Harmonize kutokana na mazungumzo yake. Sasa hizo ni posti ambazo aliziposti Harmonize katika upande wake wa Instagram, lakini baada ya kuposti hayo mazungumzo Harmonize akaandika, don't worry Queen Angela TZ and asante kwa kunikubalia kazi yake. Mungu haina makosa, kwa makusudi kukupa ulemavu, lakini kwa upendeleo akakupa kipaji kikubwa. Nipo safarini, I will be in Dar es Salaam kesho. Pull up to the Konde Gang HQ, let's do this. Oya, my people, my first song 2021 featuring Angela TZ, recording her part tomorrow night. I can't wait to see her. Trust me, I love her. Haya ni maneno kutoka kwa Harmonize baada ya kuposti hayo mazungumzo ambayo walikuwa wakichati DM na Angela TZ. Lakini Angela hakuamini kwa kuwa hadi Harmonize naye akaamua kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo alionyesha upendo wa hali ya juu ambao yeye mwenyewe hakutarajia kuona, kwa sababu kama alivyosema kwamba alikuwa akinyanyasika, akinyanyapaliwa na watu wengine. Na yeye pia akaamua kureply na kusema kwamba hii ni zaidi ya faraja kwangu. Asante sana kaka yangu Harmonize, Mungu akubariki kwa kunifariji mnyonge mimi, mtoto wa kimaskini niliyepoteza tumaini. Ninaishi kwa kudra za Mungu. Mungu wangu ni mkubwa. Huenda mwaka 2021 ukawa mwaka wa ndoto zangu. Hii ni kubwa sana kwangu. Kaka yangu Harmonize, asante kwa kuona kipaji changu. Hakika Mungu ni mwema sana kwangu.
Dakika chache zilizopita tuliona Angellah akiwa ndani ya studio za Konde Gang na akiwa akifanya muziki au akiimba, akifanya majaribio ya kuimba nyimbo ambayo huenda ikawa ndio toleo jipya la Harmonize kama alivyosema kwamba atatoa nyimbo na Angellah. Na baada ya kuposti hiyo video ikimwonyesha yupo kwenye studio za Konde Gang, yeye mwenyewe Angellah akaandika kwamba Mungu Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa kunifanya kuwa hai mpaka sasa hivi na kuwa na afya njema licha ya matatizo ya miguu ulionipa, ila hayawezi kunizuia kufanya chochote kwa uwezo wako, kwani kuna watu kibao ambao hawajiwezi, wapo hospitalini wamelazwa na wengine wanapumua kwa mipira, tena pumzi ya kulipia. Hivyo basi napaswa kukushukuru kwa hii hali ulionipa, huenda ndio riziki yangu itakapopitia, kwani wangapi wapo mtaani wanajua kuimba zaidi yangu na wana muonekano wa kiurembo zaidi. Kwa nini kakaangu Harmonize anichague mimi? Asante sana Mungu wangu. Haya ni maneno kutoka kwa Angellah, na amesema kwamba amemshukuru sana Mungu na amemshukuru sana Harmonize kwa kuona kipaji chake. Lakini tukirudi nyuma kwenye posti za Angellah, kuna posti ambayo akionyesha kwamba anajirekodi nyimbo ya Kusa ambayo imeugusa moyo wake kutokana na matatizo ambayo anayo yeye ya miguu, na ameandika hivi: napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kila jambo hii leo. Mimi Angellah napumua ni kwa kusudi lake, lakini pia hivi nilivyo ni makusudi yake pia. Huenda kuna jambo zuri aliloandaa mbele yangu, kwa hiyo siwezi kukufuru hata kidogo, lakini pia huyu Mungu ana kusudi lake hadi kumtumia Kusa pale alipo ili aje kutupa moyo tuliokata tamaa ya maisha na magonjwa yanayotusumbua. Kiukweli huu wimbo wa Nilinde umenifanya nifikiri mengi na kulia sana, maana nimeteseka sana miaka 7 sasa, ila kupitia wimbo huu nimeona ni bora niendelee kumwomba huyu Mungu. Najua ipo siku nitasimama pale ambapo wakati utafika rasmi. Asante sana Kusa, asante sana Aunty Ezekiel na wote ambao amewatagi hapo kwenye hiyo video ambayo akijirekodi na kujifariji kutokana na tatizo lake la miguu. Hayo ni maneno au video ambayo aliposti mwanadada Angellah siku za nyuma kidogo zilizopita kabla ya kujuana na Harmonize siku hii ya leo, na tumeona ni majibu ambayo Mungu amemwonyesha siku za hivi karibuni na kukutana na Harmonize na kufikia yale malengo ambayo yeye mwenyewe alikuwa akitamani, na kusema kwamba wapo watu ambao wanateseka, wako hospitalini, lakini kwa kuwa yeye anapumua, anaweza kufanya kile kitu ambacho wengine wanaweza kukifanya, kwa nini asifanye? Sasa leo ndoto yake imetimia, amekutana na Harmonize na ameonyesha furaha kubwa sana kwa kitu ambacho amekifikia hivi sasa. Comment za watu zinasemaje? Watu wamefurahi sana kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize na wamempa nguvu sana na moyo wa furaha, moyo wa uvumilivu dada Angellah kwa kitu ambacho anakifanya au anaendelea kukifanya. Lakini kama tunavyojua kuna ushindani mkubwa sana kwenye game ya muziki. Ukiangalia kwenye upande wa WCB kuna binti ambaye ni chipukizi kwenye muziki, ana mwaka sasa tangia aingie kwenye game ya muziki, anaitwa Zuchu na amefanya vizuri kwa upande wake wa muziki. Tumeona amepata tuzo ya mwanamuziki chipukizi wa kike and amefanya vizuri kwa upande wake, lakini kuna watu ambao wanasema mwanadada huyu atakuja kumfunika Zuchu kutokana na jinsi ambavyo anafanya muziki wake au jinsi ambavyo anaimba. Hatuwezi jua kwa upande wa gemu hii ya muziki au ushindani wa muziki utakuwaje kwa upande wa Zuchu na mwanadada huyu au mwanadada huyu na wasanii wengine wakubwa ambao wameshatangulia kwenye gemu hii ya muziki. Mimi ni kuachia wewe mtazamaji wa TimesMajira TV, comment hapo chini, usubscribe na turn on notification kwenye YouTube channel yetu kutokana na video hii hapa ambayo nimekuandalia mimi Jacqueline Martin.